Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin. Sayyidina Mustafa Muhammad sallallahu alayhi wasallam wa ala alihi wa ashabihi ajma'in, amma ba'd. Amma baada kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia kila laheri Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam pamoja na maswahaba zake. Lillahi alhamdu, Allah ametuwezesha kufika katika kikao chetu hichi kitukufu sana na adhimu sana ambacho Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amewasifu watu wale ambao watakuwa wanakaa na kumdhukuru na kutaja jina lake na kuelimishana mema na kukatazana mabaya, pale Allah Subhanahu wa Ta'ala aliposema kwamba waja wema watafanya kazi katika dunia kuweza kushughulika na akhira, lakini watakuwa wana muda mfupi katika kushughulika na dunia. Sasa na wewe ambaye unafuatilia chaneli hii, umeacha muda wako, umeacha vitu vingi ambavyo vinapitishwa katika njia ya YouTube, lakini ukasema uviache, ukamwelekea Allah, ukasema ufungue mambo kama haya upate elimu mbalimbali, basi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala wewe amekuandalia a'adda Allah lahum maghfiratan wa ajran 'azima. Mwenyezi Mungu atakuandalia maghfira, kukusamehe madhambi ambayo umeyafanya. Tuna mambo mengi ambayo tumeyafanya tunamkosea Allah, lakini vile vile wa ajran 'azima, na kuna ujira ambao Mwenyezi Mungu atakuandalia kuweza kupoteza muda wako, kuweza kukaa kuangalia mambo haya, ukawaacha waganga, ukasema mimi nimemwelekea Allah Subhanahu wa Ta'ala. Leo katika maudhui yetu ya darasa letu la leo, kama ninavyozungumza siku zote kwamba haya ni mambo ambayo yanatokea katika dunia, yanamtokea mwanadamu, na mwanadamu anapomtokea mambo haya huwa hajui njia gani apite. Wengi wao yakiwatokea ndio wanaweza kuingia katika dhima mbalimbali, ambayo dhima ile ikaleta mitihani katika mambo ambayo pengine ikawa kinyume na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo leo tutakwenda kuelezea, tupo katika mtindo wiki yote tunakwenda wiki ya ndoto, al-ahlami al-mufaddaa wa ahlami al-bishara wa ahlami ta'dhim. Tunakwenda katika ndoto za bishara, ndoto za kuhudhunisha, ndoto za majini na ndoto za aina mbalimbali ambazo binadamu anapoota basi lazima ajue uchambuzi katika ndoto ile. Lakini leo tutakwenda katika ndoto za athiyab, ndoto za mavazi. Si kila mtu ataota katika ndoto amevaa nguo rangi fulani ikawa ina bishara fulani na akaweza kujua kwamba nimeota usiku, nimeota nimevaa nguo, lakini nguo ile ina rangi fulani au ina vitu fulani. Je, maana yake nini? Kwa nini nikavaa nguo ile? Sasa hizi ndoto za thiabi zinakuwa zina maana kubwa sana. Mtu anapoota usiku amevaa nguo, lakini nguo ile akaiona labda hariri na mahariri, labda imekaa katika rangi mbalimbali, basi nguo ile ina maana. Kwa hiyo lazima ukiota namna ile unitafute, unipigie simu au nieleze, shekhe, mimi nimeota usiku nimelala, lakini nimeota nimevaa nguo rangi fulani. Je, ina maana gani? Sababu nguo katika ndoto huwa zina maana. Fil manami min al-insan al-ashya'i saqan yadullu ala al-isdab malla alayhi thiyab. Katika ndoto mtu anaweza akaota nguo za aina mbalimbali zinamjia katika usingizi wake, lakini hajui kama ile imekuja katika imthali gani au imekuja katika maana gani. Ataota tu amevaa nguo za aina rangi mbalimbali. Fil manami malun thiyab, katika ndoto kuna nguo za kupata mali. Yani kuna nguo ukiota katika usingizini mwako unaweza ukapata mali na ukawa tajiri au ukawa una pesa mbalimbali. Wa min thiyabi khalqani wa wasakhiha faqrun wa hammin, na kuna nguo ambazo ukizipata basi kuna katika utafutaji wa riziki, anasema sheikh kwamba unaweza ukawa una mitihani katika kuzipata zile riziki, sababu huenda zikawa zile nguo ni kama bishara fulani ya vikwazo ambavyo utapambana navyo katika maisha. Wa fasadu alladhina alwasaa wa sha'bin min aljasadi, lakini nguo ambayo itakuwa imekuvaa vizuri katika ndoto ile, umeivaa nguo yako vizuri. Maana kuna nguo ambazo katika ndoto zitakuwa hazikufai, kuna nguo zitakuwa zinakupwaya, Kuna nguo zitakuwa kama majuba ya kifalme za aina mbalimbali, lakini hizi zitakuwa zina bishara zake maalum. Kwa hiyo kila nguo nitaitaja na rangi yake na bishara yake maalum, ambayo mtu anapoota nguo hizi basi ajue kwamba kuna bishara mbalimbali ambayo anataka. Waraasin ammi walbayad min athiyabi jamala fi dunya. Albiyad, tunaanza nguo nyeupe kuitaja habari yake. Albiyad, albayd, albiyad, hii nguo nyeupe. Nini maana ya nguo nyeupe katika ndoto? Albiyad min athiyabi jamalun fi dunya, nguo nyeupe ni nguo nzuri hasa katika dunia. Yani nguo nyeupe imepewa thamani kwa Allah subhanahu wa ta'ala, si kama nguo nyingine hazina thamani, nguo zote zina thamani. Mimi nazungumzia maono ya ndoto, lazima unielewe vizuri. Asa akasema nguo fulani kahitaji na thamani, hapana. Yani athiyab kwa sisi Waislamu nguo nyeupe hata tuna thamani nayo, hata tunapozikiwa basi tunazikiwa na sanda, ndio maana ile sanda inakuwa nyeupe. Kwa hiyo walbaidhu min athiyabi aljamal fi dunya, yani mtu akiota usiku amevaa nguo nyeupe, amevaa nguo nyeupe, aidha nguo nyeupe ile ikawa kama rangi ya aina yote, iwe kotoni iwe satini, sijui ndio mnajua vitambaa vinakuwa aina gani, lakini nguo nyeupe, basi fajamalun fi dunya, basi mtu huyo atakuwa ni mtu wa kheri katika dunia na muenda kupenda mambo ya kheri, lakini vile vile kheri nyingi za kidunia atakuwa ni mtu ambaye fi dini, katika masuala ya dini na imani. Yaani mtu akiota nguo nyeupe, basi mtu huyu atakuwa ni mpenda vitu vya kheri, anapenda imani yake, anapenda watu kusaidia, anapenda kukula na mayatima, anapenda kusaidia harakati mbalimbali, anapenda mambo yale meupe meupe, mambo ya kheri ya kumpa mwangaza katika dunia ambayo anaweza kuishi. Walhamratu min athiyabi linisai salih, lakini mwanamume au mwanamke akiota hamratu thiyabi, yani baydhu, yani akiota nguo ile nyeupe lakini imekuja katika mfumo wa rangi ambayo nyeupe lakini weupe wake haung'ari sana. Yani mtu akiota nguo nyeupe basi kuna kheri, atakuwa mtu wa kheri, atakuwa mtu wa kheri. Lakini kuna ile unaota lakini weupe wake haung'ari, kwa sababu weupe unatakiwa ung'are katika ile ndoto. Basi wa hamratu min athiyabi linnisa'i salih, basi mtu huyu anaweza akaja akapata mwanamke katika ndoa ambaye atakuwa ni mwanamke bora, mwanamke mwenye bishara nzuri, mwanamke ambaye anaswali, mwanamke ambaye atamuoa anapenda dini, mwanamke ambaye atamuoa anapenda kheri. Na ndio maana tunasema kwamba Mtume kasema tumkahul mar'ata bi arba, unamuoa mwanamke kwa mambo manne: bijamalia, kwa uzuri wake, wa maliga, na kwa mali zake, wa nasabia, na kwa nasabu yake, wa diniha, na dini yake. Akasema fardhatu bidhati dini tarfaqi yadaka, fata mwanamke mwenye dini, moyo wako utafurahika. Kwa hiyo anasema mtu akiota rangi nyeupe katika ndoto, lakini imekuja rangi ile nyeupe haing'ari, yani imefifia kidogo, basi huyu anaweza akapata mraatun saliha, binti mzuri. Wataqrahu lirijali liannaha likhafu fiha la yadhhara fihi rajul fayakunu hinaidhin sururu wa farha. Lakini mwanamume atakapoona ameota amevaa nguo nyeupe, basi huyu mwanamume huyu atakuwa vipi? Lirijali annaha dinatu shayatin ila an takuna alhamrata israri, basi mtu huyu anaweza kuwa anataka kupotoshwa na jini ambaye atamletea ile rangi nyeupe, kwa sababu kuna majini ambao wanatumia rangi nyeupe. Na maana kuna watu wanaume wengi sana wanaota wamevaa nguo nyeupe, wamekaa sehemu nyeupe, yani kama mtu kavaa vile vitambaa ambavyo wanavaita vya majini wa kiruhani. Sasa wewe unaota umevaa nguo nyeupe au umependa kuvaa nguo nyeupe, unasema kwamba labda huyu ni jini au huyu ni jini sultani, si jini sharifu, jini nani, anapenda nguo nyeupe, basi huyo ni shetani. Liidarati alhamra idarati min firashin au la'afu biha, anataka akutie hofu huyu katika ndoto, ndio maana anakuotesha kwamba umevaa nguo nyeupe, yani ile nguo nyeupe kuipenda. Na kuna watu ambao wanasema hapa fanya dhikri bwana, hapa aje ruhani wangu aekewe kitambaa cheupe. Na kuna watu wanafanya zile, ni kufru billahi tabaraka taala, ni kufru za Mwenyezi Mungu ambazo hataki watu wa kufuru, ila yule ni shetani tu anakuja katika njia ile kutaka kumfanyia vituko mwanadamu. Wasafrata min athiyabi kulliha marad, na hizi nguo zinaweza zikamsababishia mtu maradhi, zinaweza zikamsababishia mtu mtihani atakapoziona katika njia ya ndoto. Kuna nguo fulani fulani nitakuja kuzitaja, zinaweza ikawa ni uadui wa kishetani Au uadui wa uchawi au uadui wa mitihani ambayo mtu anatakiwa kuweza kupata madhara mbalimbali. Lakini nguo nyeupe tumesema kwamba haina shaka unaweza ukaota, hata mwanamke akiota nguo nyeupe labda anaweza akapata mtoto, mwanamke akiota nguo nyeupe anaweza akapata ndoa kabisa, kavishwa nguo nyeupe. Mtu akiota amevaa nguo nyeupe labda basi atapita katika mipito iliyokuwa nzuri. Lakini wasafrata min athiyabi kulliha marad, lakini kuna nguo ambazo zinaweza zikakujia katika ndoto ikawa kama ni maradhi kwako, ikawa kama ni mtihani kwako, ikawa kama ni dhilla, ukapata mitihani lakini wewe hujui. Lakini katika ndoto ukawa unavishwa nguo zile na unaota katika hali ambayo huwezi kujua, la ya'lamu, huwezi kujua zile ile tafsiri ya zile ndoto ambayo wewe umeota, utakwenda kuota. Waqad qila, inasema inna alhamraa hammin walhamraa wasafra fi aljasadi la yadhribuna liannaha la takuna illa listi'nani lirajuli. Kuna rangi fulani ambayo watu wanatumia sana, inakuwa kama ni blue bahar. Hii blue bahar ikiwa inakujia sana katika ndoto, alafu inakujia vipi? Blue bahar inakujia, lakini inakujia kama umevaa kwenye kilemba, yani umevaa kichwani blue bahar, alafu ile blue bahar baada ya kuivaa, alafu umevaa nguo, lakini nguo ile blue bahar, alafu umevaa viatu blue bahar, yani wewe ni blue bahar, blue bahar wanaita, tunakuita blue blue. Blue, yani wewe umevaa vitu lakini rangi ya blue. Basi hadhihi fi dunya lianna labis ahli min as-saudaa min athiyab. Basi hii ni hali au hii ni nguo ambayo hupenda sana wale ala shayatini athiyab salih liman sabaka fiha alqaida, yani wale mashaitani ambao wanasababisha kuweza kummiliki mtu au kummiliki mume au kummiliki mke, wanaitwa majini bahar. Hawa majini bahar wanaweza kukuletea wewe ukawa ni mwenye kuvaa nguo za rangi ya bahar au blue blue, lakini ukaona wewe hizi nguo hiyo zinakujia mara kwa mara, sio umekuja siku moja, hapana. Ukae wiki unaota umevaa vitu vya rangi ya bahar, umekaa wiki moja umeota pete rangi bahar, umekaa wiki tatu umeota kito rangi bahar, umeota nguo rangi bahar. Basi huyu ni shetani wal yaqadhati albahariya, wale mayaqadhati albahariya, wale mashetani bahar. Wayarifu biha, na utajua kabisa kwamba wewe una tatizo lile. Wa sududatin wa sultani wa iya safuri annaha naw'u thiyab ajwada min as-sawfi ajlamiha, kwamba utajua kwa sababu ukishakuvaa zile nguo basi utakuwa wewe kama katika ndoto ni mfalme fulani, lakini mfalme yule umepelekwa, unakuwa una ufalme wa baharini, yani umevaa blue blue, lakini utajiona kama umekaa katika kiti cha enzi na umevaa nguo rangi bahari, unajiona wewe unawaongoza watu wale iwe majini unawaona au binadamu. Basi wewe utakuwa ni mfalme katika wafalme ambao unaye jini wa kifalme katika majini wale wa kishetani bahari ambao wamekuja liinkara kukufanyia madhila na mitihani mbalimbali ambayo unayo. Wa min asawafi alladhi burdudu fil qatn in lam yakun fiha harira, lakini hizi nguo zinakuwa ni za hariri, zinang'ara sana. Yani hizi nguo rangi blue daki, wanaita blue daki, inakuwa inang'ara sana katika mwili wako. Fa inna tajmaa khuburi dunia, basi hizi zinakusanya yale mambo ambayo ya kheri ambayo yalikusudia uyapate duniani yamekuja kuzima. Wewe unajiona una ufalme, unajiona usiku unatembea baharini, unajiona wewe unavaa nguo rangi bahari, unapenda baharini, vitu rangi bahari, kumbe wewe hujui kama unadondoshwa, sio mfalme, unarudishwa chini na machini na chini na mashetani na uchawi ambao unakuandama katika maisha yako ya kawaida, ambayo maisha ya mitihani kabisa. Lakini nguo nyingine, wathiyabu aljaridi salihatan lilaghniyai, mtu anaweza akaona usiku amevaa nguo nzuri ambayo hajawahi kuivaa katika maisha yake. Kuna watu maskini ambao hawana nguo kabisa, mafukara, lakini akaota usingizini amevaa suti, amevaa viatu vizuri, amevaa nguo nzuri, amevaa yani maisha yake yamebadilika, ana watu wanamlinda, ana walinzi, amevaa nguo za ajabu. Au mwanamke anaweza kaota amevaa nguo nzuri kabisa, yupo maeneo mazuri kabisa, amevaa nguo za biharusi, amekaa maeneo mazuri kabisa. Salihatan lilaghniyai walfaqr. Basi mtu huyu ikiwa ataota hii, basi kuna vitu viwili, kuna al-aghniyai wal-faqr, anaweza akapata utajiri au anaweza akawa maskini katika watu maskini zaidi. Kwa sababu gani? Anasema dallat ala thurin wa sururi, hiyo ndoto imegawika katika maeneo mawili. Al-awwal, maeneo ya kwanza, kaannahu labisa thiyaba juddatin mufarra'a wa yaqdir ala islalihi, kwamba ukiota nguo ambayo ni nzuri umevaa, basi ujue nguo hiyo inawezekana kwa asilimia 99.9 ikawa umevishwa Kwa kutumia majini, na hasa wale kina mama ambao wanaona katika ndoto wamevishwa taji la harusi, wanapelekwa baharini, wamevishwa mapete, wamevishwa madhahabu mbalimbali, na wanaume ambao wanaona wamevishwa zile nguo za kifalme ambao walikuwa wanavaa mafarao, wanajiona kwamba yeye amevaa nguo nzuri. Basi hawa alfaqri wal aghniya, kuna ufakiri na utajiri. Utajiri kivipi? Unaweza asubuhi ukaamka ukafanikiwa katika hali zako za maisha mbalimbali, katika utafutaji wako kwa unafanikiwa kwa sababu unaota na una ufalme ule ambao Mwenyezi Mungu amekupa kama bishara. Lakini vile vile alfaqr, mashi faqr, ufakiri unakujaje katika nguo hii na nguo yenyewe nimeiota nzuri? Ufakiri unakuja pale mtu anapokuwa anafanyiwa vitu, kwa sababu hajui kwamba yale pengine kuna uadui wa kishetani unamsababisha sasa ufakiri gani, asizae, asipate watoto, kuna jini kamkalia, asifanikiwe katika ndoa, ugomvi katika ndoa na mitihani mbalimbali, sababu nguo aliyoota ni nzuri, lakini kuna mambo mawili ambayo yamekuja kumharibia katika maisha yake. Wa in kana tamarraqa bi'abath la yamlaq islahi mithlaha fa innahu yarzuq walad wa thiyaba raqinu tadidu din. Lakini mtu anaweza kuota nguo nzuri katika ndoto, akaota kavaa nguo nzuri iwe yote ile, akawa lakini nguo ile kaiona imekuja, kavaa inanukia harufu nzuri katika ndoto, akaona yupo katika kiti nguo nzuri, basi huenda Mwenyezi Mungu akamjalia tuladu lahu, akapata mtoto aliyekuwa yuko bora. Kuna mtoto ambaye Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amemwandalia mtu huyu na kuweza kumpa mtoto waladun wa thiyabe wa raqiyatu tadidi din, na ule mtoto akaweza kufata dini. Huu ni uchambuzi mkubwa sana katika ndoto. Kwa hiyo mtoto yule akaweza kufata dini ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Fa in labasaa tahta thiyabi dallat ala mawqid as-sari'a, ndio hapa tunazungumza. Lakini mtu akawa kavaa ile nguo haimfai. Kuna watu wanakuta nguo usingizini haziwafai, yani mtu anavishwa nguo lakini kitu kinaburuta chini, yani kaka kama wale askari kanzu au kaka kama wale majambazi wakivaa maguo yao, yani nguo ukiota kama haikufai maana yake nini? Anasema mtu akataka thiaba dalat ala sururi au quniha khabarun wala adhimat annahu yanalu khairin mad'ura, basi mtu akiota nguo imefika chini haimfai, basi ile khairi ambayo kaiota usingizini huenda ikawa ni khairi yenye kubururwa, yani khairi ambayo unaitafuta lakini da kuipata kwake ni mbali sana, kuipata kwake ni uhangaike sana, uteseke sana, yani kwa sababu nguo yako ile ni bishara kwamba ile kheri ambayo wewe unaifuata, labda kazi, maisha, elimu, mahusiano, uchumba tunazungumzia labda nini, lakini unaota usingizini umevaa maguo ya ajabu, maguo yale yana mikono mirefu, mara haikufai, lakini unaota katika ile, basi kuna tatizo ile ambalo linaweza likatokea kwamba ile kheri ambayo unaifuata huwezi kufanikiwa. Wa amma diyabaju wal harir, lakini kuna nguo adiyabaju wal harir, zile nguo za sufi, nguo ambazo zinakuwa zina kama sufi kama zinakuwa zina pamba, pamba fulani ambayo mtu anaweza kavaa. Kama hii nguo yangu hii, sijui kama imetengenezewa pamba au sufi, lakini kama hii alafu ikawa ina manyoya mfano wa pamba, tabal harir, zile pamba maalum ambazo mtu atakuwa anaziota katika ndoto yake, basi zina maana kubwa. Wa jamaa thiyaba liibrani yasna libasa lilfuqaha ila yadullu ala talabahu fi dunya wa da'wahu lisaila bid'atin, basi mtu huyu ataweza kuwa ana nuru hasa anaposimama katika maswala ya ndoa au maswala ya mahusiano au maswala ya kuomba kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na watu wakaweza kuwa na sauti hata katika ndoa. Yani mkeo basi unakuwa una sauti nzuri ambayo sauti ile ni ya kheri kwako. Usio kama una sauti nzuri labda kusema kwamba unasikiliza wewe tu, yani wewe ukimshauri mke kwamba wewe unalosema ndio hilo hilo. Sauti inayotakiwa pale ni sauti ya kheri ambayo haina haiudhi, haikeri mke wako, kama mume haimkeri, basi kwa sababu wewe unaota ndoto za aina mbalimbali, kwa hiyo itakuwa ni hariri, yani nguo za sufi zile. Lakini nguo hizo hizo za sufi yasifuna ma'a dhalika risama ويدل على ايضا تزود بامره شرفيه au sharaa daribata ansau. Mtu akiota amevaa nguo yenye sufi, nguo ambayo ina manyoya, basi mtu huyo anaweza akapata binti mzuri wa kumuoa au mwanamke mzuri wa kumuoa, lakini mwanamke yule akawa anatoka katika ukoo wa sharifatul sultaniha wa azmi, ukoo mkubwa katika nchi ile unatambulikana, au familia nzuri, au familia ya kiwaziri, familia ya mkurugenzi, familia labda familia ambayo labda sharafu dalat ala albalad, yani inajulikana katika maeneo yale, katika ukubwa wao labda na cheo chao mbalimbali. Kwa hiyo watu ambao Na hii ni ndoto nzuri, sababu watu wengi ambao nimewatafsiria sema shekhe, mimi naota amevaa zile nguo fulani za manyoya, nimekaa katika kiti, na hiyo ni ndoto nzuri, sababu kuna kheri katika Mwenyezi Mungu atakuletea kama hujaoa au ukioa mke mmoja, basi mke wa pili utapata mke ambaye anatoka katika familia iliyokuwa bora zaidi. Si familia zote sio bora, familia zote bora, lakini kuna ile kupewa na Mwenyezi Mungu bahati fulani. Kila mtu ana bahati yake. Hal yastawi alladhina ya'lamuna walladhina la ya'lamuna, hata kuwa sawa. Kuna watu wana maisha mazuri, kuna watu wana maisha ya kati, kuna maisha na maisha ya kawaida. Sasa wewe utatoka kule utakwenda moja kwa moja kuungana na familia ya mtu ambaye Mwenyezi Mungu labda alimwezesha kadri ya uwezo ambao Allah ameweza kumwezesha. Kwa hiyo ni uwezo wa hiyo nguo ya manyoya ya aina mbalimbali. Lakini vile vile walmasunati bidhahabi walfidda, lakini mtu anaweza kuona amevaa dhahabu au amevaa fedha usingizini. Yaani mtu ameota nguo lakini ya dhahabu au nguo ya fedha. Tuanze hii nguo ya dhahabu, wadhahabi bidhahabi wadhahabi mali. Ibn Sirin anasema siku moja faqala, alijiwa na kijana mmoja akamwambia, raaituka annani ishtaraita dahiban matru'an bidhahab. Ibn Sirin ni mfasiri wa ndoto, kusema siku moja alinijia mtu akanambia, nimeona katika usingizi wangu nimevaa dhahabu, yani mwili mzima mimi na madhahabu. Faqala, akamwambia Ibn Sirina, lianna lam astakhbir ba'da, lakini zile dhahabu sikuweza kuzitoa tena katika mwili wangu sababu zilikuwa zimeniganda. Zina maana gani? Fala yaf'al fa innaha aqla'i famaddaraj, siwezi kufanya kitu sababu nilikuwa nimebanwa katika zile dhahabu, inakuwaje? Faqala Ibn Sirin, Ibn Sirin akamwambia, ila nihata al-arabi wa thiyab al-wahshi adh-dhahabi ala an-nail al-wilaya liman kana fi ahliha husumati ala ahli adh-dhar'i wal-hardh. Yani mtu akiota amevaa nguo rangi ya dhahabu au nguo dhahabu kavaa katika mwili, basi katika mji ule au katika maeneo yake ya dhar'i, maeneo labda kama ana kilimo, labda kama ana nyumba anakodisha, labda kama alikuwa na biashara yake, kama alikuwa na vitu vyake, basi dhari husumatun ala ahli dhar'i wal harakati ala udbati saliba, basi mtu huyu ataweza kufanikiwa zaidi ya mafanikio aliyopata katika mwaka ule. Ina maana mwaka unaofuata atapata mafanikio makubwa mno pasina kujua mafanikio yale yametoka wapi, kwa sababu ameota dhahabu, na dhahabu bishara yake ni hii ambayo Mwenyezi Mungu amemletea. Basi mtu akiota hivyo, basi atafanikiwa katika dhar'i wa ahliha liman yakuna min ahliha, hata watu wake, ndugu zake anawaongoza, labda familia yake, ndugu zake anawasomesha, atazidi kuwasomesha, atawalipia vyuo ada, atawalipia masomo mbalimbali, kwa sababu ameota dhahabu na anapenda kuota dhahabu. Basi mtu huyu atakuwa maisha yake yana baraka katika aina mbalimbali. Wa ziyadati an sururi man a'ta shay'an nala malan min hubbati shayatin wa na'udhu billahi min dhalika. Lakini vile vile kwamba anaweza akaota mtu huyu kwamba dhahabu ile imekuwa ameivaa tu, lakini baadaye ikaondoka au akaivua. Lakini kuota dhahabu alafu ukaambiwa kwamba wewe tunakuonesha dhahabu hizi ndani ya ndoto, ina maana hii dhahabu zipo, kwa hiyo itabidi uende sehemu fulani, sijui uchimbe waganga, sijui nini, nasema wanaudhu billahi min dhalika, ujikinge na hilo. Hiyo itakuwa sio dhahabu inayozungumzia hapa, itakuwa dhahabu hiyo sasa jini anataka akuchezee mchezo ambayo mbaya, ukamwasi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ukaingia katika mashaka ambayo dimmati wa thiyab al-maisara nadullu ala al-malhum, sababu hii thiyab al-maisara hii nini, kivazi cha dhahabu ni kivazi ambacho kitukufu kabisa ambacho mtu Mwenyezi Mungu anaweza akakuletea katika njia ya ndoto. Wa amma al-fidda, ama hii fedha ambayo tunakwenda kuizungumza ya pili, mtu anaweza akaota kavaa nguo za fedha, kavaa pete ya fedha, kavaa vidani vya fedha, ameota fedha, anapenda kuona usingizini nguo ya fedha au vitu vya fedha fedha sana. Walharakatu qila innahu yadullu ala alhaji, basi mtu huyu anaweza akafanikiwa hata Mwenyezi Mungu akamjalia akaenda katika hija au akafanikiwa kwenda kuzuru katika msikiti. Alikuwa akiamrisha watu wavae fedha. Sio mwanamume kuvaa dhahabu ni mtihani, lakini fedha unaweza ukavaa, lakini mwanamke anavaa dhahabu. Kwa hiyo ina maana mtu akiota basi ujue kuna kheri. Anasema waqtilafu fil asfara minhu, lakini kuna hitilafu katika hii ndoto ya fedha. Faminhum man qaraha, kuna watu ambao wanasema hii pete ya fedha vile vile inaweza ikawa ni mtihani, kwa sababu kuna majini ambao na wao wanapenda pete za fedha. Kwa hiyo wanaweza kumuonesha mtu katika usingizini kwamba nguo za fedha, pete za fedha, viatu vya fedha. Kwa hiyo kuna watu ambao wanasema kwamba inawezekana ikawa hii. Wa minhum man qala innahu alhazni safra, lakini kuna watu wanasema kwamba ukiota fedha, nguo ya fedha, basi hazni safra, huzuni itakuondoka na utafanikiwa katika mafanikio kama alivyosema, kuhiji, kupata mali, kupata mtoto, Kama umefungwa uzazi kufunguka, kama ulikuwa na mitihani ya kazi kupata kazi katika aina mbalimbali, sababu nguo uliyoota ni nguo ya fedha. Wala yakunu wala yahamda lil ahmar, lakini nguo hii haitabadilika, yani fedha iwe tupu, siwe inachanganyika na ahmar, yani nguo nyekundu, sababu nguo nyekundu tutaelezea hapa, tutaimalizia nguo nyekundu ina maana gani katika hali hiyo. Wa amma thiyabu al-ahmar, ama thiyabu al-ahmar au hii nguo nyekundu bighairi dathami, ambayo nguo nyekundu ile itakayokuwa haina damu, yani nguo nyekundu nyekundu tupu. Unapenda kuota nguo nyekundu tupu, fadhalika fasadu kathrata dhunubi, basi ukiota nguo nyekundu basi wewe ni mtu wa kufanya madhambi, na maana kuna madhambi ambayo umeyafanya makubwa sana. Wa in kana ma'u dasmu aslaha min almanni tuwafala min aldina, lakini kuna vitu vingine ambavyo vitakufanya hata nguo nyekundu ile katika ndoto uweze kupata mitihani hasa ya udhinifu. Na ndio maana kuna watu ambao wakiota nguo nyekundu wao wanaona wanafanya mapenzi ndani ya usingizini, sababu kuna mitihani ya kijini. Hii nguo anapenda kutumia jini. Waghasala min damin taubata min alqatli, lakini nguo ile isiwe ina damu wala isiwe labda nguo nyekundu kama kisu, labda mtu unaona labda umevaa nguo nyekundu lakini nguo nyekundu ile ina madamu, yani mtu anaota amevaa nguo nyekundu lakini ina damu, amevaa nguo nyekundu lakini inatikisika, amevaa nguo nyekundu lakini yani yupo kama mganga mganga fulani hivi. Basi hii ni mtihani. Ala mauti wa tamarraqa thiyaba ardan tafarraqa fi daraim idha raaitaha fasaqa biha afban azra. Basi mtu lazima ajihadhari, hizi nguo nyekundu katika ndoto ni mtihani hasa wa majini, ni mtihani hasa wa kichawi, ni mtihani hasa wa kafara, ni mtihani sasa wa kutokufanikiwa. Yani nguo nyekundu leo ni mtihani wa vitu ambavyo hutofanikiwa. Ukiota sana nguo nyekundu, basi ujue kuna asili ya damu, asili ya damu, asili ya damu ni jini huyo, anataka aidha mtoe kafara mwanao, atoe kafara maisha yako, uharibikiwe na maisha, ufeli katika masomo yako, uharibikiwe, uwe na dhiki kabisa. Na kuna watu wanaota usingizini wanachinja, mtu anachinja tu madamu, yeye yupo katika machinjo tu, yupo katika maeneo machafu machafu, yeye anapenda damu, afu amevaa maguo mekundu, au inamuingia ile damu siku ile nguo yake aliyovaa inakuwa nyekundu. Basi hadha hasaratan, hii ni hasara ambayo mtu anaweza kaipata katika ndoto. Wa amma albalalu fi thiyab, ama albalalu thiyab, albalalu thiyabi, nguo za mchanganyiko, mutafarriqa thiyab, yani nguo ambazo zimechanganyika. Sasa unaota nguo nyekundu, unaota nyeupe, unaota blue, lakini wewe unaota nguo zako sio kama, kwa mfano labda mimi nimevaa kanzu hii, rangi yake ni hii, labda ina rangi hii na rangi nyeupe. Rangi zangu ni mbili, kofia yangu ina rangi hii na rangi nyeupe, lakini wewe unakuwa albalalu almutafarriqu thiyab, yani nguo zako zimechanganyika, kiatu chako blue, nguo yako ya ndani nyekundu, umeota usingizini suti rangi nyekundu, yani suruali nyeupe, yani umechishi wanasema, yani unaona kama ni mtu mzombi mzombi fulani, yani mtu wanaita wale, yani mtu ambaye haja kidogo kapungukiwa na akili kidogo zimepata mtihani wa akili kidogo umemjia, tuseme Kiswahili fasaha ili kuficha maneno makali, yani amepata mtihani wa kukosa akili. Mwenyezi Mungu amempa mtihani huo, yani ni mtu ambaye anavaa nguo za ajabu, kiatu kavaa kushoto kulia, amevaa suruali ya ajabu, alafu amevaa nguo labda nguo zile hazielewi, yani unaona usingizini umeota, lakini nguo zile huzipi picha, unasema kwa hadhi yako huwezi kuvaa nguo zile. Unasema ah, mimi mbona jana nimeota nimevaa nguo za ajabu ajabu usingizini, nimetoka sina, nimetoka labda nguo ya chini tu sijavaa ya juu, nimetoka nimevaa kofia tu sijavaa nguo chini, nimetoka nimeona kama nimetoka huu sina nguo ndani. Yani unakuwa mutafarriqu thiyab, yani nguo zako zimekuwa uelewi elewi, yani huna nguo maalum katika ndoto ambayo unaota. Asabat arqan jadidi min athiyab, asabat kasrani dallat almalabis ala al-iraqi bitilafati al-afsad. Basi ujue kwamba wewe utapata ifsadi kubwa, utapata mitihani mikubwa, sababu nguo zako katika ndoto zisizoeleweka. Wakati mwingine unatoka nje wala hujavaa nguo, unatoka nje hujielewi, unavaa nguo za ajabu, mara umevaa rubega la kichawi, mara umevaa nguo nyekundu, yani ni mtu ambaye mutafarika. Basi wewe unahitaji ufanyiwe dua maalum kumuomba Allah subhanahu wa ta'ala akuondoshe mtihani. Nimejaribu kutafsiri habari za nguo ili mradi watu tujue kujitibu na kujitafutia tiba iliyo sahihi. Na mtu anapoota mambo haya, basi atafute watu wenye bishara, watu wenye kujua kama sisi na watu mbalimbali waweze kuwatafsiria na kuweza kuweka kinga kabla ya athari, sababu ni mitihani ya ndoto, kama Mtume alivyosema kwamba ndoto zina bishara. Kama jambo la jema ulishukuru, kama jambo baya ujikinge nalo.
Sasa unaweza ukaota haya, utajikinga vipi? Huwezi kwenda kwa mganga akaweza kubashiri mambo kama haya ya elimu za ndoto kama hivi. Lazima uje kwa watu wakae na wewe chini waelezee. Ndio maana unatumia, tukaweka namba zetu hizi ili watu wapige simu, watume ujumbe kwa WhatsApp, watupigie katika njia ya kawaida ili tuweze kuwajibu na kuweza kuwaambia nini wafanye au kitu gani tunaweza kuwasaidia, tukasaidiana sisi na wao. Sheikh Salum Damba, Tanzania. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.